Thamani ya mume, bado tuko hapo, bado tuko hapo. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alaihi, siku hiyo alikuwa amekaa na mume wake wanazungumza, na katika kuzungumza neno moja alitamka Fatuma ambalo mume wake likawa alikumridhisha. Saidina alikasirika, Saidina Ali alikasirika, alikunja sura. Fatuma anaijua thamani ya mume. Alipoitazama ile sura, alipoiangalia, akajua Fatuma kwamba huyu bwana amekasirika. Fatuma anajua thamani ya mume. Fatuma ana dini, sio kama wake zetu. Fatuma anajua thamani ya mume. Alipojua kwamba mme wangu amekasirika, alifanyaje? Aliacha kila kitu, akatoka kama alivyo, mguu mosi mguu pili. Fatuma huku analia, akenda mbele ya miguu ya mume wake, akawa analia na huku akaanza kutamka, mume wangu nisamee, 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 nisamee. Aliomba radhi Fatuma mara 72, hakusamehewa. Mara 72. Saidina Ali hakutamka kwamba nimekusamehe, hakutamka mara 72, na bado anaendelea kuomba. Mara ya 73 ilipofika, Saidina Ali huruma ikamwingia na imani ikateremka katika moyo wa Saidina Ali. Akamtazama Fatuma akamwita, "Hey, Fatuma, hey, Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wako, chunga ulimi wako na ujue mimi nani Fatuma. Kama wewe ukijui cheo changu, Allah iko cheo anakijua. Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wangu, ulimi wako uchunge." Fatuma analia, nguo alizovaa zinaloa machozi. Saidina Ali akamwita Fatuma, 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 nini unalia? Mbona nimekusamehe mke wangu, sasa unalia nini? Akamwambia, ninalia mume wangu, ni kweli umenisamehe. Je, na Mungu amenisamehe? Wewe umenisamehe, lakini inawezekana Mungu asinisamehe nikienda kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa naomba niruhusu niende nikamuulize baba yangu Nabii Muhammad, kama wewe umenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Anaondoka Fatuma, anamkuta baba yake amekaa mbele ya nyumba yake, na baada ya salamu anamweleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu leo nilikuwa na mume wangu tunazungumza, katika kuzungumza neno moja nikatamka, mume wangu alikumridhisha, nikamwomba radhi mara 72 ya kunisamehe, lakini mara ya 73 akatamka nimekusamehe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Mtume Muhammad akamtazama Fatuma akamwita, Fatuma, elewa ya kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe. Ila elewa mwanangu, laiti ungelikufa bila ya kusamehewa na mume wako, wallahi mi baba yako jeneza lako mimi nabii, wallahi mguu wangu nisingesimama kulisalia jeneza lako lau ungelikufa kabla hujasamehewa na mume wako. Tazameni thamani ya mume. Leo wake zetu wanayajua haya.